Zendaya, pole sana kwa matatizo unayoyapitia, lakini usijali, yatakwisha.
Nani mwenzangu? Mbona sura yako ngeni kwangu?
Usijali Zendaya, najua unapitia maisha magumu sana. Umetelekezwa na baba yako tangu jana hujala, kwa hiyo najua vitu vingi kuhusu wewe.
Umeyajuaje yote hayo? Kwani wewe ni mtabiri?
Kwa sasa sio muda sahihi wa kujua mimi ni nani, ila kuna zawadi nataka kukupa. Chukua pete hii, vaa kwenye kidole ambacho kitakutosha. Matatizo yako yote yatakwisha. Hakikisha pete hiyo haumpi mtu mwingine zaidi yako. Unaweza kwenda.
Sasa mama, unaondoka unatuacha na nani sisi? Usituache wenyewe. Kwa nini unatufanyia hivyo? Usifanye hivyo mamangu, nakuomba.
Niache niende. Baba yenu yeye kajifanya kaondoka kusikojulikana, kanitelekeza, kaniacha na nyie nimewalea peke yangu bila msaada wa mtu yoyote. Nimechoka. Niache tu niondoke, nikatafute maisha yangu. Nimechoka kuwalea peke yangu. Wewe na mdogo wako mtajua wenyewe. Tena mnajiweza nyie sana tu. Utaishi na mdogo wako na mtaangalia nyumba. Mimi niache niende mbele huko.
Lakini mama, sisi bado wadogo. Basi ondoka na Zendaya. Mimi nitatafuta namna ya kuishi mwenyewe mamangu. Usinifanyie hivyo. Sisi bado wadogo. Usifanye hivyo mama, nakuomba.
We, niondoke na Zendaya? Nimekwambia siondoke na mtu. Sitoki na mtu yoyote, naondoka peke yangu. Nimechoka, unajua nimechoka, naumia. Yaani naumia. Nimepata shida sana kuwalea peke yangu. Bado nawalea, tutangia nilivyoanza kuwalea mpaka leo bado nawalea, nahangaika na nyie. Sioni msaada wa mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye ananisaidia kitu chochote, nahangaika peke yangu. Nimechoka sana, niache. Niache niondoke.
Mama, kwani unaenda wapi?
Naondoka. Naenda kutafuta maisha yangu. Nimeshachoka kuishi na nyinyi. Nimeshawalea inatosha. Mtaishi wenyewe. Niacheni niende. Yaani siwezi kurudi nyuma. Na kwenda mbele. Yaani naondoka. Mtaishi wenyewe na kama mtaona mmechoka, mtamtafuta baba yenu nyinyi wenyewe. Nimewalea muda wote nawalea, yeye anajifanya amenikimbia kabisa. Niacheni tu niende. Na hapa naona mnanipotezea muda tu, mnaniojioji. Bora niondoke kwa sababu nitazidi kuwaonea huruma hapa.
Zendaya, usihuzunike sana kwa kutelekezwa na wazazi wako wote wawili. Hautoteseka kwa sababu upo duniani kwa mpango maalum.
Babangu amenitelekeza, mamangu amenitelekeza, dada yangu atawezaje kunilea wakati yeye bado mdogo?
Wewe ndo utamlea dada yako.
Kwa kutumia hiyo pete niliyokupatia, unaweza kuomba chochote na ikakupatia. Unaweza kuiomba chakula, unaweza kuiomba mavazi, ila cha msingi usimwambie mtu yoyote kuhusu maajabu ya hiyo pete, na ibaki kuwa siri yako.
Lakini wewe ni nani na kwa nini umenipatia mimi hii pete?
Mimi naitwa Sadia, nimekufa miaka 700 iliyopita. Na kuhusu hiyo pete, ipo siku nitakwambia kwa nini nimekupa hiyo pete.
Wewe umekufa?
Kwa hiyo umesema una shida na shilingi 1000. Una uhakika itakutosha kweli wewe na mdogo wako?
Ndiyo kaka, itatutosha.
Acha kunitania bwana Nania. 1000 ni ndogo sana kwangu. Ah, lakini mama yenu kanishangaza sana. Anawezaje kuacha mazingira magumu kama vile? Sema ngoja niachane nayo. Mimi nipo tayari kuwapa hiyo hela na zaidi ya hiyo. Lakini unatakiwa unilipe.
Sawa kaka, nitashukuru. Nipo tayari kukufanyia chochote. Kufagia, kufua, hata kupika pia naweza.
Hayo ndo mambo nataka Nania. Lakini masuala ya kupika achana nayo kwa sababu hapa mimi ninafanya kazi. Si umeelewa eh? Wewe kazi yako utakuwa unaishi tu humo ndani na mambo mengine yanaendelea. Ah, cha kunilipa unacho hapo. Kwa hiyo cha kufanya ongoza njia, ingia ndani.
Sijakuelewa, unamaanisha nini kaka?
Acha utani basi Nania. Hujaelewa kitu gani mpaka hapa? Wewe cha kufanya ongoza njia tukamalizane. Tukimaliza nitakupa hela tena zaidi ya uliyoitaka ili ukasolve shida zenu huko nyumbani. Tuondoke.
Kama malipo yenyewe ndo haya, basi asante.
Mama, njaa inaniuma sana. Tangu jana hatujala. Nilikuwa naomba msaada chakula.
Tangu jana hamjala. Kwani mama yenu kaenda wapi?
Mama ametutelekeza, amesema hawezi kutulea mwenyewe. Kwa hiyo amechukua nguo zake na kuondoka.
Kama mama yenu alowazaa amewatelekeza, mimi kama nani kwenu? We mtoto, usinifatefate. Kwanza mama yenu alikuwa na malingo mtaani hapa, hatuongei. Yaani mama yenu ashikiki, kila mtu mbaya, kila jirani yake mbaya, mzuri yeye, kuongea anajua yeye. Leo amewatelekeza nyinyi eh? Msinijue nyinyi watoto wala msinifuatilie. Mama yenu alikuwa hana maisha mazuri na majirani. Ingekuwa na maisha mazuri nyinyi watoto mungestiliwa, lakini mama yenu ana mdomo mchafu. Yaani ana tabia mbaya. We mtoto usinifuate kabisa, yaani ujue unikome. Mimi sio ndugu yako, sijazaliwa na mamako wala na babako. Nenda, sitaki kukuona. Nyosha.
Lakini ugomvi wako na mama sisi hautuhusu.
Ndiyo hauwahusu, lakini sipendi. Mama yenu alikuwa na tabia chafu, kanidharau sana mimi. Yeye ana pesa, yeye kila kitu anajua kula kila kitu, mimi maskini. Leo mimi unifate mimi? Mimi sitaki. Mfateni mama yenu aliko, msinifuatilie kabisa. Mimi sina msaada wa kuwasaidia. Naomba uondoke umfate mamako alipo, sawa? Ondoka, usije kukanyaga hapa tena. Mwangalie mama yenu alivyokuwa analinga, anaonekana yeye ndo mwanamke. Sasa hivi eti mimi unanifuata mimi, mimi ndugu yenu? Hey, yani Mungu Bwana, hapa hapa malipo duniani, watoto wananifuata mimi wakati mamako alikuwa ananiona mimi maskini. Hey, na bado mpaka ngozi wachanikie na misaada mkaombe mbele huko.
Dada, nilienda kwa Mama Saberi kumwomba msaada wa chakula, ila amenifukuza. Amesema mama yetu alikuwa na mdomo sana.
Pole sana mdogo wangu. Haya yote amesababisha mama. Hata mimi nilienda kuomba msaada kwa mtu, lakini alionikuta ni huzuni tu mdogo wangu.
Kwani amekukuta nini dada?
Nimemuomba anisaidie shilingi 1000, lakini amesema hawezi kunisaidia mpaka niingie ndani kwake. Lakini njaa inatuuma mdogo wangu, si eti sijui niende nikaingie ndani kwake tupate hela ya unga.
Hapana dada, usiende. Subiri kwanza, nakuja.
Alisema hii pete ni ya maajabu. Kwa hiyo amemaanisha ina maajabu kama pete ya Jamila au? Ngoja nijaribu kuiomba hela. Pete, naomba shilingi 5,000 ili tuwe tukanunue chakula. Kumbe kweli hii ni pete ya maajabu. Dada, hela hii hapa. Tukanunue unga na madagaa ili tupike.
Wewe Zendaya, hela nyingi yote umetoa wapi?
Usijali dada, fanya mpango wa kula kwanza.
Mimi nikiwa mkubwa natamani nitawale hii dunia. Nataka niwe mkuu wa wachawi dunia nzima.
Hiyo ambayo inawezekana tu. Ila nasikia kuna pete moja ukipata unaweza kufanya chochote kwenye hii dunia.
Pete gani tena hiyo?
Kuna pete moja alikuwa anavaa shetani mkuu, ila kaipoteza. Ukiipata hiyo, dunia nzima itakuwa mikononi mwako.
Kwa hiyo tunaipataje hiyo pete?
Itabidi tuitafute.
Lakini sisi pekee yetu hatuwezi, natakiwa tushirikishe wakubwa.
Wakubwa nini? Sisi wenyewe tunaweza kuipata. Kwa hiyo tunatakiwa tuitafute kimya kimya.
Sawa mkuu.
Zendaya, usishtuke. Kwa nini unaniogopa wakati mimi ni rafiki yako? Nimekuja kukuambia kwamba kuwa makini na hiyo pete, maana watu wabaya wanaitafuta.
Kwa nini watu wabaya wanaitafuta?
Wanaitafuta kwa sababu wakiipata hiyo pete wanaitawala dunia.
Wataitawala dunia kivipi sasa?
Usijali, ipo siku nitakwambia.
Kama hii pete wakiipata watu wabaya wanaweza kuitawala dunia. Sasa na mimi sinaweza kuitawala dunia? Au niitawale dunia nini? Lakini ngoja niache tamaa.
Zendaya mdogo wangu, leo tumekula. Vipi kuhusu kesho? Tutaishije? Tutatoa wapi hela tena kama leo?
Usijali dada, kama tumeweza kula leo na kesho tutakula.
Hapa nilipo namuwaza sana mama, sijui kaenda wapi na anaishi vipi, na sijui kafikia kwa nani na anakula wapi. Da.
Dada, acha kumwaza mtu ambaye hatupendi. Kama ametukataa na sisi tunamkataa.
Sawa basi tulale, lakini ndo mama yetu huyu, hatuna jinsi.
Sawa dada.